Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. John Pombe Magufuli ameahidi kushughulikia changamoto zote za zao la kahawa mkoani Kagera ili zao hilo liwe na manufaa kwa wakulima. Dr. Magufuli ametoa ahadi hiyo wakati akizungumza na wakazi wa wilaya ya Muleba na kusisitiza kuwa serikali yake itahakikisha zao la kahawa linakuwa mkombozi wa kiuchumi kwa wakazi wa Kagera. Egidius Audax na taarifa zaidi kutoka mkoani Kagera.
Alipowasili katika mkoa wa Kagera, njiani kwa wenyeji ilikuwa kama sherehe. Watu walifurika na kumlazimu Dr. Magufuli kusimama mara kwa mara kuwasalimia Wanakagera, wakitafsiri kuguswa na juhudi zake katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Maeneo ya Kasharunga, Izigo, Muleba na Kemondo ilikuwa kama mikutano ya kawaida, mgombea kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli akiendelea kuwatangazia neema.
Tuliyoyafanya miaka 5 iliyopita, miaka hii ni mengi zaidi. Tunajua zipo changamoto za zao la kahawa. Nasema uongo ndugu zangu? Hili nalo tunalibeba na kiukweli tumeshaanza kulishughulikia. Wiki 2 zilizopita nilimpigia Waziri Innocent wa biashara pamoja na waziri wa kilimo, na ndio maana walitumwa makatibu wakuu kuja huku. Tunataka tumalize matatizo ya kahawa na nataka tumalize moja kwa moja.
Hapa pia Dr. Magufuli akawaasa Wanakagera kukichagua Chama cha Mapinduzi ili kiendeleza utekelezaji wa ilani yake, akiwataka kutokubali kudanganyika kwa propaganda za baadhi ya wagombea wa vyama vingine.
Kwamba mkituchagua sisi tutafuta kodi. Sasa utafutaje kodi wakati kwenye mikutano yako unachangisha kodi? Msichague watu wasioaminika. Msichague watu wasioaminika. Msichague watu watakaokuja kutawala kwa matakwa ya watu wengine. Na si ajabu zikarudishwa hata lockdown wakati Mungu ameshaimaliza. Tukamaliza kupiga kura, mkachagua vibaya, tukapigwa lockdown.
Katibu wa CCM Taifa Dr. Bashiru Ali na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Muleba Kusini Profesa Anna Tibaijuka nao wakasema neno.
Lazima msimamie haki za wavuvi. CCM ni chama cha wakulima na wafanyakazi, na miongoni mwa wakulima kuna wakulima wa mazao, wavuvi na wafugaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na natoa taarifa, maagizo yako yameshatekelezwa.
Kuna mtu mwenye mashaka na baba huyu? Kuna mtu mwenye wasiwasi? Kwa hiyo kura hapa zitaendelea kuwa za heshima, Mheshimiwa Rais, kama ilivyokuwa 2015. Na ilipita pita giri bada nini hapa, usiwe na shaka.
Kemondo napo kulisimama kwa muda, wakazi wakijitokeza kwa wingi barabarani, furaha kubwa kwao ikiwa ni kurejeshwa kwa usafiri wa meli ya MV Victoria iliyokuwa imesimama kwa zaidi ya miaka 20.
Meli ya MV Victoria mnaitaga Mama Koku. Tumenunua injini, kila kitu kipya. Nimekuja kutoa ripoti kwenu wana Kemondo. Hii meli itakuwa inakuja hapa.
Mapokezi yake yakahitimishwa na kishindo cha wakazi wa kata ya Rwamishenye, umati uliomvutia akiamua kusakata rumba kidogo. Hapo kesho Dr. Magufuli atawahutubia Wanakagera katika viwanja vya Gymkhana. Egidius Audax.